Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kwa nini makondakta na madereva wa daladala hawawi wasafi?
Yaani ni wachafu.
Inawezekana wasafi, yeah.
Hawawi wasafi, namaanisha ni wachafu au ni njia nyingine unasemaje?
Yaani naona hawawi wachafi labda kimavazi, si unajua eh?
Ah, great.
Yeah.
Tunajaribu kuangalia mada ya laini, lakini pia ni tatizo imetumwa na Watanzania kwenye Facebook wakisema jamani, hebu ongeleni hili swala. Makonda wetu na madereva wetu, sio konda wetu bibi. Bibi, look at that.
Mimi niko msafi, si unaniona?
Kwa nini wanakuwa sio wasafi? Ni mazingira ya kazi, ni tamaduni yao tu, ni kwamba wanachaguliwa tu watu ambao sio wasafi naturally ndio wafanye kazi hizi.
Mazoea au bora liende.
Na je, ni kero kwa Tanzania? Kwa sababu tusiongelee kitu ambacho sio kero. Uchafu wake kama ukugusi basi si tatizo.
Asilimia kubwa makonda ni wachafu, lakini mimi nahisi ni tabia ya mtu, kwa sababu kuna wengine ni wasafi wako smart na wengine ndio kama hivyo.
Umewahi kuona konda smart?
Ndio.
Anakuwa suti ile nguo yake imepigwa pasi nzuri.
Kwanza nywele zake amenyoa vizuri, amevaa uniform yake kupiga debe vizuri, kwenye mguu ana kiatu na yuko safi. Lakini wengine ni wachafu, shati liko wazi, nywele ziko rafu. Kwa hiyo ni tuseme ni tabia ya mtu.
Muda mwingi yani unakuwa bize kutokana gari unaamsha saa 10. Gari ukiamsha saa 10 mpaka saa 5 au saa 4 mnafunga kazi usiku.
Usiku.
Na wakati huo zile ni fomu sana, ni fomu sasa hivi sana zinatumika ni fomu.
Uniform.
Ehe, zile uniform asilimia nyingi sana tunaziacha kwenye gari.
Hivyo
Yeah.
Unaweza kukuta konda kavaa nguo zake za kawaida kama hizi, baadaye nje kavaa uniform. Zile uniform anazozitumia akishamaliza, akishafunga ile gari, akishapaki uniform, konda na dereva wanaziacha kwenye gari. Kesho ni saa 10 akija anavaa tena, kwa hiyo zitakuwa chafu.
Mimi sikubaliani na wewe. Ina maana una pea moja tu, huna pea mbili?
1% yani pesa zinakuwa moja sana.
Na kwa nini usiende nazo nyumbani ukafua ukaanika mpaka saa 12 zinakuwa zimekauka?
hazikauki.
Muda unakuwepo, muda hamna. Yaani muda wote unawaza wewe kazi.
Yaani kama mtu unaipenda kazi yako, yaani unajifeel kwamba nikienda kazini natakiwa niwe smart.
Yes.
Unaona?
Kama ulivyo wewe smart.
Hata kama unarudi saa 5, ile uniform nyingine kama una muda unapeleka kwa dobi ile moja, inafuliwa, inanyooshwa.
Yes.
Kufua si shilingi 200, ina maana wao makonda wanapata shilingi ngapi? Unafua, inanyooshwa, baadaye unachukua ile nyingine unavaa, unaondoka.
Kwako wewe unaona
Sio kwamba wote wana uniform moja, si kweli, ila yani wamejiendekeza kama ndo asili yao.
Lifestyle yao. Yeah.
Kwani ina maana kuwa na sare zaidi ya moja wanakataliwa? Si hawakatazi kuwa na nani na uniform zaidi ya moja. Basi tu mtu mwenyewe kaamua kuwa hivyo kwa sababu makonda wa nani wa magari haya ya Mwenge Posta asilimia kubwa unakuta ni wasafi. Lakini makonda Tandika si wapi, asilimia kubwa ndo naonaga wachafu, lakini
Kwa hiyo unachotaka kusema mdogo wangu ni kwamba ruti na uvazi, unadhifu wa konda na dereva unaendana na ruti.
zinaenda na kwa ruti na maeneo,
asilimia kubwa mi naona makonda wa Posta Mwenge ndo wasafi, lakini sijai kuona makonda wa Tandika wasafi.
Makonda kweli wengi wengine kweli wasafi, inategemea na mazingira.
au tegemea na ruti unazoenda. Kama kwa watu ambao wasafi basi
Ehe, au na ruti. Au labda naweza nikasema labda mazingira yepi, kama labda Mwenge, Posta, Masaki, Posta. Wale
Masaki
kwa nini?
pale ni wasafi.
Posta wameng'aa.
Kwa nini wanakuwa wasafi maeneo hayo?
Yaani masafi yani kutokana kwa hadi mazingira. Hadi abiria anaweza akashuka afu akamwambia konda nauli yako hii hapa. Kutokana na nini? Na mazingira. Huwezi nani abiria watandika kwenda Mwenge. Ukimsahau kidogo yeye ndo kashukuru.
Mazingira ya vipi? Sijaelewa. Mazingira ya vipi?
Yaani anamaanisha kwamba abiria wenyewe wengine yani wanakuwa sio wastaarabu au mazingira magumu.
Kuna abiria wengine sio wastaarabu vile vile.
Ndiko kwenye makonda, yani wanavaa magwanda mazuri.
Yaani ndo nakuja hapa yani katika mazingira. Yaani mazingira walivyojiwekea kule kule na wenzetu na huku tofauti katika mazingira. Umeona bwana? Kwa hiyo wale na makonda wanajali ule mazingira ya abiria wao.
Kwa kama unapeleka Masaki Posta
Aha.
Kwani abiria kavaa suti, kajipendeza, kavaa tai, wewe unakuja hivi kufanya hivi huku kuna ukoko, da lazima kweli utasikia yani
Wastaarabu. Aha.
una ukoko.
mazingira.
No.
Lazima binadamu kuna meniki fulani zinatoka katika mwili wako.
Okay, sawa. Tushushe watu afu mada iendelee. Tumeshusha watu na ruti inaendelea. Mada hewani ni hali ya usafi wa makonda madereva, na je inatuathiri wananchi, na kama inatuathiri tufanye nini kufanya fani hii au hawa watu ambao ni muhimu kuwa wasafi zaidi. Tunaona nao kila siku jioni, asubuhi tukienda kazini, ndugu zetu wawe wasafi. Brother, tufanye nini sasa ukizingatia wewe ulikuwa ni konda kufanya kuwe na hali ya usafi?
Ile pale inatakiwa sisi wenyewe wananchi au sisi wote raia tunapanda zile vyombo vya kama vya daladala au vya jamii, ili tuungane kuwa pamoja. Labda unajua mtu ukimzomea, hata mwanao ukimzomea kila siku, we sitaki kuvaa nguo hii, wewe sitaki kuvaa nguo hii, lazima kuna siku da atafikiria Mimi nazomewa nguo, kwa nini mimi nizomewe kila siku? Hebu nibadilike. Wanaweza wakabadilika kwa njia hiyo.
Kwa hiyo nadhani haya majadiliano kwenye minibus itasaidia tunayoongea sasa hivi.
Sisi wenyewe raia tunatumia vyombo hivi, lazima kwa tuangalie na tukutaka mazingira kama yale pale tuyazomee.
Na pia nafikiri jambo jingine kwamba serikali pia inahitaji kusimamia jambo hili kwa umakini zaidi, kwa sababu naona kama polisi traffic anaposimamisha gari, anasimamisha gari, anaangalia kama una driving license na kadi ya gari tu, lakini mambo mengine haangalii.
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana Dani umefika. Hebu tuone katuni za wajina wangu alafu mada endelea. Katuni za Daniel tumeziona, tumeelimika, tumefurahi. Sasa mada inaendelea.
Mimi pia nasafiri kwenye daladala mara nyingi, ingawa mimi ni mzungu lakini mimi nasafiri kwenye daladala pia mara nyingi. Lakini tunaongea kuhusu swala la kama makondakta wanafua nguo zao. Lakini tunaweza kuuliza wanaoga pia
Kweli.
au abiria pia wanaosafiri wanaoga, sababu sio tatizo la makondakta. Mimi naona
Lakini tumeona tuna base kwa makondakta, tuwaangalie je, pamoja na kwa hilo kuoga, lakini tuangalie nguo zao zinakuwaje unapopanda kwenye daladala.
Bwana, mimi naona kwa ujumla sio wasafi sana. Unaona
Tufanye nini sasa? Tuwaambie, tuwaache? What?
kabisa wasipoambiwa labda hawatatambua. Ni bora kuwaambia wafanye kitu, waweze kugundua kwamba sio kwamba wanasafiri wenyewe, wana
Tutumie njia gani?
pues, labda kipindi hiki ni njia nzuri sana, no? Wajue wote kwamba tunaongea kwa heshima, sio kwamba tunataka kuwaumiza, lakini wanapaswa kuelewa kwamba kazi yao ni kazi ya kwa jukumu kubwa, kwa sababu watu wengi wanasafiri nao.
Ningerudi upande wa serikali. Kwa mfano wanaposimamishwa makonda kwambia mlango hujafunga wanatoza faini. Kwa hata hili nikiona wakiwaongezea tena faini juu ya swala hili itakuwa changamoto kubwa
Usafi wa nguo. Kwa hiyo ukikuta kona mchafu utatoa faini.
Au unatoza faini unaongeza kama 5,000 una
Au nguo imening'inia imetoka.
kwa sababu usafi ni muhimu kwa kila mtu na mtu anajijua kitu gani afanye kuhusiana na usafi. Kwanza ukiwa msafi unapendwa na wengi, unapita pahala popote pale. Kwa hiyo kama makondakta wamejiwekea mazingira, haiwezekani kawa konda wa posta kwenda Mwenge ni msafi peke yake. Kwani wao utundu hawawezi? Wanaweza. Kwa mimi naona na wao bora waongezee, kama wenyewe wanaona posho basi waongezee hiyo posho.